Tena siku zile Sodoma na Gomora, watu walifanya maovu mengi, Mungu akakasirika. Hebu tukumbuke na siku zile Sodoma na Gomora, watu walifanya maovu mengi, Mungu akakasirika. Mungu akatuma ujumbe wake, watu waache maovu. Watu waliudharau ujumbe Mungu alioutuma.
Ndipo Mungu akamwambia Lutu pamoja na mkewe, tokeni humo maana nchi hii nitaiangamiza.
Kwa tamaa nyingi mke wa Lutu akazikumbuka mali, kwa kusitasita nyuma kageuka akawa nguzo ya chumvi. Kwa tamaa nyingi mke wa Lutu akazikumbuka mali, kwa kusitasita nyuma kageuka akawa nguzo ya chumvi.
Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora,
Zikaangamizwa, zikaangamizwa, waliangamizwa, waliangamizwa. Kipindi cha Nuhu Mungu kaagiza watu waache maovu. Watu waliudharau ujumbe Mungu alioutuma. Kipindi cha Nuhu Mungu kaagiza watu waache maovu. Watu waliudharau ujumbe Mungu alioutuma. Kwa upendo mwingi Nuhu kaagizwa atengeneze safina, kwa sababu mvua itanyesha ili kuangamiza waovu.
Wanyama na ndege wakaingia wawili kwa wawili, lakini wanadamu wengi walisita kuingia safinani.
Mlango ukafungwa na maji yakaanza kufurika ndugu. Wakati Nuhu rafiki, twaomba utufungulie. Mlango ukafungwa na maji yakaanza kufurika ndugu. Wakati Nuhu rafiki, twaomba utufungulie.
Lakini Nuhu
Hakufungua mlango, hakufungua mlango, waliangamizwa, waliangamizwa. Leo tunaishi wakati sawa kama Sodoma na Gomora, pia hata wakati wake Nuhu na tena ni zaidi. Leo tunaishi wakati sawa kama Sodoma na Gomora, pia hata wakati wake Nuhu na tena ni zaidi. Mungu kamtoa mwana pekee ili tuache maovu, lakini bado tunaendelea kuyatenda maovu.
Sauti yake Mungu yasema tuacheni maovu, kwani siku yaja tusipo yaacha tutaangamizwa.
Kwa tamaa nyingi watu walifanya mioyo kuwa migumu. Kwa ujumbe huu tuache maovu tumrudie Muumba. Kwa tamaa nyingi.
Watu walifanya mioyo kuwa migumu. Kwa ujumbe huu tuache maovu, tumrudie Muumba.